Mungu sisi tunaabudu.
Swali la kwanza. Kwanza, Uislamu ni nini? Hebu nipigie Qur'ani sura ni ya 3 aya yake ni ya 99. Ama tuiache hiyo, hiyo tutaiweka mwisho. Hebu nipigie sura ya 5 aya yake ya 3 Qur'ani. Uislamu ni nini? 5:3 Qur'ani.
5:3 mwalimu inasema,
Aha. Ndiyo.
leo nimekukamilishieni dini yenu.
A'udhu billahi minash shaitani rajim.
Baada ya a'udhu billahi minash shaitani rajim.
Wewe kwanza mlani huyu kidume mwasi huyu. Ehe. Ndio ufungue Qur'ani. Anza tena.
Baada ya a'udhu billahi minash shaitani rajim.
Ndiyo.
Inasema mwalimu, leo nimekukamilishieni dini yenu
Ehe. Naam. Mungu anasema al-yawma akmaltu lakum dinakum. Ndiyo.
na kukutimizieni neema yangu
Na Mungu anasema ametimiza neema yake. Ndiyo.
na nimekupendeleeni Uislamu uwe dini yenu.
Ehe. Mungu anasema ametoa upendeleo. Yeye mwenyewe Mwenyezi Mungu ametoa upendeleo. Amesema huu Uislamu ndio iwe dini yetu. Mpe dadangu. Dada, ukisema Uislamu maana yake ni dini. Lakini dini pia ziko nyingi. Kila mtu leo akiamka ana dini yake. Lakini Mungu anathibitisha katika Qur'ani kwamba kuna dini imepata ridhaa ya Mungu. Hizi dini zote ziko na ni dini za watu, hatuziingilii wala hatuzishambulii. Lakini kuna dini moja tu ambayo dini hii Mungu ameiridhia, ameitaja kwa jina. Hapo ni dini gani dada?
Islamu.
Uislamu. Kwa hiyo Uislamu maana yake ni dini, ni dini ambayo iko mikononi mwa Allah, na Uislamu ni kitengo ambacho Mungu kakichagua watu wafate kitengo hicho waweze kuishi maisha mazuri duniani. Watu wafate kitengo hicho waishi maisha mazuri kaburini. Watu wafate kitengo hicho siku ya kufufuliwa wafufuliwe katika hali nzuri. Watu wafate kitengo hicho. Kuna kitu Mungu amewaandalia, atawatunuku Waislamu peke yao, si kitu kingine, ni kitu kinaitwa janna, ama kwa lugha rahisi peponi. Hii ni kwa ajili ya Waislamu peke yao. Lakini dini dada ziko nyingi sana. Watu kila mtu anakula, anashiba, anaota. Akishaota anasema na mimi nina dini yangu. Zile zote unazozisikia ni dini za watu, si za Mungu. Lakini kuna dini moja tu ambayo iko na ridhaa ya Mungu. Mungu ameitambua kwa dini gani hiyo? Mungu amesema ni dini gani? Hebu ongea na maiki.
Islamu.
Uislamu. Hapo nimekujibu. Swali la pili ilikuwa nasemaje?
Kusilimu ni kufanya nini?
Kusilimu ni kutamka maneno. Hebu sura ya 21 aya yake ya 25 Qur'ani. Halafu niandalie kitabu cha Warumi 10 andiko lake la 10. 21 25 Qur'ani.
21:25 mwalimu inasema, baada ya a'udhu billahi minash shaitani rajim, na hatukumtuma kabla yako mtume yoyote
Aha. Ndiyo. Aha. Mungu anasema na hatukumtuma kabla yako wewe Nabii Muhammad mtume yoyote, ehe,
ila tulimfunulia ya kwamba
isipokuwa tulimwambia maneno ya kwamba
hakuna aabudiwaye ila mimi,
hakuna aabudiwaye isipokuwa mimi. Ehe.
basi niabudini.
Basi kwa hiyo dada yangu, kusilimu ni kutamka maneno. Maneno haya yanaundwa na herufi 24. Herufi hizo za kutamka, kwanza ni kukataa. Baada ya kukiri Mungu mmoja, kisha unakataa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadur Rasulullah, kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu mmoja tu. Na 20 ukitamka herufi hizo ni herufi 12. 12 za mwisho ni za kuthibitisha kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Ukishatamka maneno hayo tayari ushakuwa Muislamu. 10:10 kitabu cha Warumi inasemaje? Aha.
10:10 Warumi inasema mwalimu, kwa maana kwa moyo mtu huamini hata kupata.
Warumi. Ndiyo. Aha. Subiri, twende taratibu sana, twende mwendo mdogo mdogo.
Inasema mwalimu, kwa maana kwa moyo mtu huamini
Ehe. Ndiyo. Ehe. Subiri kwanza, kinachotakiwa katika Uislamu ni kuamini, na imani inakuwa moyoni. Kwanza uamini. Kwa mtu anaamini kwanza, na moyo ndio unakubali. Baada ya kukubali moyo, kisha utamke maneno. Endelea.
hata kupata haki,
Hata kupata haki, ndiyo.
na kwa kinywa kukiri
Ehe. Na kwa kinywa mtu hukiri
hata kupata wokovu.
hata kupata uokovu. Hiyo Muhammad yako anayo. Hiyo ni shahada ndani ya Biblia. Hebu mpe dada. Kwa hiyo ni maneno, mimi nimetoa kitabu hicho ambacho si lengo letu, lakini ni kuonyesha tu kwamba kwa moyo mtu huamini, kisha kwa ulimi mtu hukiri. Ndio ukitaka kuingia katika Uislamu, kwanza ni kuamini kwa moyo, kisha kutamka kwa ulimi kwamba Mungu ni mmoja na Muhammad ni mtume wake, tayari ushakuwa Muislamu. Upo dada?
Bado sijaelewa hapo, kuna jambo sijaelewa.
Kama hujaelewa jambo, ni wapi hujaelewa dadangu?
Nimeamini kana kwamba Mwenyezi Mungu ndiye anayefaa kuabudiwa, lakini hapo Muhammad sasa kama ni mtume, sasa nitaamini aje ye?
Ehe, ndiyo. Wewe utaaminiaje Muhammad ni mtume? Hebu kwanza kitabu cha Nyakati wa Pili 20, andiko lake la 20, tutafute kwanza. Maswali ya dada mazuri yameenda shule. Ikiwa nitakubali kweli Mungu ni mmoja, huyu Muhammad huyu naamini vipi kwamba Muhammad ni mtume? Hilo sasa, hebu soma andiko.
Sema mwalimu,
Ndiyo,
wakaamka asubuhi na mapema,
kuna watu waliamka asubuhi na mapema, ndiyo,
wakaenda nje katika jangwa la Tekoa.
wakatoka wakalielekea jangwa linaitwa Tekoa. Endelea.
Nao walipokuwa wakitoka,
Walipokuwa wakitoka hawa jamaa zetu,
Yehoshafati akasimama
kuna mkubwa wao akasimama nini,
akasema, nisikieni enyi Yuda nanyi wenyeji wa Yerusalemu,
akatoa mbiu kwamba nisikieni enyi Yuda na enyi wenyeji wa Yerusalemu. Ndiyo.
mwaminini Bwana Mungu wenu,
Ehe, hebu mpe dada kwanza. Dada, unamwamini Mungu
Naamini Mungu, Mwenyezi Mungu aliyetuumba, aliyeumba mbingu na nchi, aliye na uwezo wa kuumba na kuumbua.
aliyetuumba? Asante sana, asante sana. Na kuumbua, kuumbua sijajua sana huko, tutaenda baadaye.
Eh. Aha.
Hii ya kuumba sawa, hii ya kuumbua tutaenda baadaye. Kwa hiyo uko na imani kubwa juu ya Mungu,
Niko na imani nyingi sana na kubwa juu ya Mwenyezi Mungu
huwa unamtegemea Mungu kwa mambo yako yote.
kabisa,
Kwa utafutaji wako unamtegemea Mungu, kulala na kuamka unamtegemea Mungu, riziki yako unamtegemea Mungu.
namtegemea. Exactly. Eh.
Na Mungu huyo ni wangapi?
Kuna Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu.
Hapo ndio kuna matatizo makubwa.
Hapo umepotea sasa.
Hebu maliza hilo andiko kwanza, kisha tutoe hiyo. Ehe,
ndivyo mtakavyothibitika.
mpe dada tena. Kumbe tukitaka kuthibitika lazima tuamini kwamba Mungu yuko, si ni kweli?
Eh.
Na wewe unakubali Mungu yuko
Eh, Mungu yupo.
na unakubali Biblia.
Eh.
Maandiko yakisomwa katika Biblia utayakubali?
Eh.
Asante sana. Hebu maliza kipengele chenye utata. Aha.
Waamini manabii wake, waaminini manabii wake, ndivyo mtakavyofanikiwa.
Rudia tena. Ehe. Thibitika ama fanikiwa.
Fanikiwa.
Fanikiwa, mpe dada. Tunatafuta kufanikiwa we na mimi. Baada ya kumjua Mungu ni mmoja, ili tuthibitike, imani yako na yangu zimekuwa moja. Hata mimi namkubali kwamba Mungu ni mmoja, na hapa wote wawili tumethibitika, si ni kweli?
Eh.
Kuna kipengele cha pili, kuna wale tunatakiwa tuwaamini hapo, wakina nani?
Ni hao sasa manabii.
Au manabii.
Mm.
Kwa mujibu wa Biblia, tukitaka kufanikiwa lazima imani yetu ielekee kwa kina nani?
Kuna manabii.
Kwa manabii. Wakitajwa manabii ni wengi ama mmoja?
Wengi.
Kwa hiyo manabii wote waliotoka kwa Mungu, waliotumwa na Mungu, kwa mujibu wa Biblia itabidi tuwafanyeje?
Tuamini eh? Haya, mpe tena huyo. Sura ya 33 aya yake 40. Tumekubaliana ni misingi hiyo tumeweka, lakini tusikimbiane mbele. Mbele ya safari yetu tusikimbiane. Sura ya 33 aya yake 40. Aha. Twende mbio.
Tuko hapo mwalimu.
Twende. Iko mbali. 40 ama nibadilishe.
33:40, tuko hapo mwalimu.
Twende.
Inasema Muhammad si baba wa yoyote katika wanaume wenu, bali yeye ni mtume wa Mungu.
Aha. Ndio. Ehe. Asante. Mpe sasa. Kuna mtu anatajwa hapo. Sio? Anaitwa nani? Rudia tena. Rudia tena dada mpate. Tumeweka mikataba kwamba manabii wote waliotumwa na Mungu kwa mujibu wa Biblia itabidi wote tuwaamini. Hebu soma hilo andiko.
Nasema mwalimu, Muhammad si baba wa yoyote katika wanaume wenu, bali yeye ni mtume wa Mungu.
Aha. Ndio. Aha. Teremka. Mpe dada. Katajwa mtu hapo anaitwa nani?
Jina ni ngumu.
Jina ni ngumu. Rudia tena.
Lakini bado niko na swali.
Kazi. Wacha tusome andiko kisha tuje kwa swali. Rudia tena taratibu.
Muhammad, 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 Muhammad si baba wa yoyote katika wanaume wenu, bali yeye ni mtume wa Mungu.
Rudia tena. Rudia tena. Mara ya mwisho. Endelea. Ehe. Endelea. Mpe tena. Katajwa mtu hapo. Nani huyo?
Nimesikia Muhammad.
Umesikia Muhammad. Ako na cheo Mungu kampa. Si ni kweli? Kampa cheo gani?
Unabii.
Unabii. Kumbe Muhammad ni nani?
Unabii.
Ni nabii. Na Biblia inatuambia kila aliyetumwa na Mungu akawa nabii, Biblia inatuambia tumfanyeje?
Mheshimu na tumwamini.
Asa tumwamini. Sasa kwa mujibu wa Biblia, kwa mujibu wa Qur'ani, Muhammad nani?
Ni mtume wa Mungu.
Sasa ili tuifate Biblia vizuri na tulishike fundisho la Biblia, Biblia inasema tumfanyeje huyu?
Tumwamini.
Asante. Ikiwa tutamwamini Muhammad tuko sawa, sio? Mimi namwamini na wewe?
Bado naweza muamini, lakini niko na swali.
Hii lakini ndio na tatizo.
Niko na swali.
Ikiwa utaweka lakini, kule kwetu Tanzania tunasema neno lakini ndio mwanzo wa ubishi. Hauwezi kusema jambo kisha lakini. Hata kotini dada, neno lakini halitumiki. Ikiwa utaliingiza basi huenda ukachukua kwanza masaa 18 ukatulia pale ukaletea ugali kisha baadaye utoke. Lete swali.
Niko na swali.
Ndiyo dada.
Naona hapa Biblia ni mbili.
Ehe.
Kuna Biblia na kuna ingine hapa imesomwa, sijui imesomwa gani.
Ehe.
Mi unajua naamini Biblia.
Wewe unaamini Biblia
Ingine imesomwa mi sijui.
hii? Kuna kitabu unaona hukijui? Hebu mpe huyo sasa.
Sijui.
Hebu Qur'ani sura ya 11 yake ya kwanza, 11:1 anasema hii sijui, na una haki ya kutokuijua, na Waislamu itabidi tulaumiwe. Hii karne tulionayo, karne ya 21, karne ya sayansi na teknolojia, kwenye hii ardhi ya Allah, dada yuko Nairobi hajui Qur'ani. Leo Wakristo wanaingia nyumba hadi nyumba wakiwaambia watu wamwamini Yesu ni awe Bwana na Mwokozi wao na kuwasomea Biblia, hata Waislamu. Lakini Waislamu tumenyamaza kimya, mpaka watu ambao wako ndani ya Nairobi hawajui Qur'ani, na Qur'ani ni kitabu ambacho ni mwongozo kwa ajili ya watu wote. Hii dada ako sahihi. Sisi ni wavivu wa kutangaza dini yetu. Hili lazima tuliseme wazi. Leo tuzunguka masoko yote, nenda pale Bama, kuna wahubiri zaidi ya 7 pale soko la nyama tu. Kuna Muislamu pale? Kuna Muislamu anahubiri? Nenda Gikomba, watu zaidi ya 30, soko mzima wanapeana time, we masaa 5, we 6, we 7, soko mzima. Anastahili kuabudiwa, anastahili Yesu, anastahili kuabudiwa. Sisi tunanunua nyanya na makaroti tu, kisha tunaondoka. Nani katuzuia kutangaza Uislamu pale? Mtume alikuwa akiingia sokoni. Wewe na mtume nani bora? Leo dada ako Nairobi hajui Qur'ani. Tuko pale tu baada assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah, astaghfirullah, astaghfirullah.
Tayari viatu vyako unaviangalia vipo ama vimeenda. Ukishamaliza huyo unaondoka kufanya zako. Kazi ya da'wa hakuna watu maalum. Mungu hajawapanga watu wa da'wa. Sura ya 3 aya yake ya 104 Qur'ani, kabla niende kwingine. Hakuna watu Mungu akawaambia nyinyi kazi yenu ni da'wa tu, hakuna. Kila aliyetamka kalma ya la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah ako na jukumu mabegani mwake. Mzee Abdullahi hiyo anakubali. Unaona, kapiga saluti, kasema hapo uko sahihi. Kila aliyetamka kalma ya la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah ako na jukumu la kutangaza Uislamu. Lakini cha ajabu leo hata wale wanatangaza Uislamu kuna watu huwachukia. Inna lillahi. Nasema hivi, hata wale wamelichukua jukumu kwamba sisi wacha tufikishe kalma ya la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Mzee Abdullahi hajanielewa. Kuna watu wanaochukia, wakiwaona wanawapatika majina ya ajabu ajabu na wanatangaza dini. Yaani wewe unachukia wanaotangaza dini, wewe mwenyewe huitangazi, kisha unawachukia wanaotangaza dini. Hii ni nusu ya ukafiri. Wacha niliseme hilo, hii ni nusu ya ukafiri. Inatakiwa wanaotangaza dini uwape sapoti, hata kama hutowasaidia waombee dua. Wewe unaochukia na ufanye hiyo kazi. Sura ya ngapi nimesema?
Sura 3 aya yake ngapi mwalimu?
Ya wewe sema, si nishataja mie. Ngapi? Ah, huyu acha auze kwanza. Aya 104, 104 Qur'ani. Twende. Inasemaje?
Inasema mwalimu, na wawepo katika nyinyi watu wanaolingania kheri Uislamu.
Aha. Ndio. Aha. Subiri. Hii ni amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwamba katika watu litokee grupu ama litokee pote la watu ambalo kazi yake grupu hili ni kwenda kuutangaza Uislamu. Leo mtu anatangaza Uislamu, wewe unafura. Leo kuna mtu anataka sapoti kwa ajili ya dini, unakasirika. Watu wanazungumza maneno mabaya juu ya watu wanaotangaza Uislamu. Leo dada ako ndani ya Nairobi, hajawahi kuiona Qur'ani. Ni Muislamu gani leo hajawahi ona Biblia? Labda awe uko Mogadishu, lakini ndani ya Kenya utaijua. Watakuja watu wakugongea mlangoni, hata ukiwa umelala na bibi yako, tunakuita nje. Ah, we tumetulia bana, hebu njoo nje. Ukienda nje wako na Biblia lao, wanakutolea nne, ngapi? 14, 16, 16:4. Maana kwa jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. 3:16 Yohana. Baada ya kukutangazia hilo sasa wanaanza maneno kwa Muislamu, hata kwa shekhe wataingia, lakini Waislamu, yani kutangaza dini yako unaona ni kujidunisha. Inafikia hatua Muislamu hata kuvaa vazi la Kiislamu unaona hili bana, mahali naenda hapana. Dada hajui Qur'ani. Sura ya ngapi nimetoa? 11:1 Qur'ani. Harakisha. Sura ya 11 yake ya kwanza. Nasema haya kwa uchungu. Kuna mahali tunaenda shekhe, vile tunachukuliwa sisi ni mtihani, hatutosema yote. Allah ndio anajua. Twende baba.
Nasema mwalimu, Alif Lam Ra, hiki ni kitabu ambacho aya zake zimetengenezwa vizuri kisha zikapambanuliwa vyema.
Aha. Ndio. Aha. Ndio. Rudia tena.
Hiki ni kitabu ambacho aya zake zimetengenezwa vizuri kisha zikapambanuliwa vyema
Aha. Now. Asante. Kisha aya hizo Mwenyezi Mungu akazipambanua vizuri.
kutoka kwa Mwenyezi Mungu
Kisha kitabu hiki ni uteremsho kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Ndio.
mwenye hikma na mwenye ujuzi.
Imetosha. Hebu soma hiyo hiyo sura ya 12 yake ya kwanza Qur'ani. Dada hajawahi kuiona Qur'ani katika maisha yake, na saa nyingine mahali anafanya kazi yako na Uislamu. Hata kama Muislamu hiyo kitabu huna, simu yako haina, unakaa na mtu siku ya kwanza ya pili humwelezi Uislamu. Hebu soma aya ya Qur'ani 10.
Nasema mwalimu, Alif Lam Ra, hizi ni aya za kitabu kinachobainisha kila kinachohitajiwa.
Ndio. Ehe. Ndio. Ehe. Endelea.
Hakika sisi tumeteremsha Qur'ani.
Ndio. Hebu mpe dada, kuna neno limetajwa hapo linaitwaje?
Qurani.
Qur'ani. Kwa hiyo Qur'ani ni kitabu.
ambacho kinatoka kwa Mwenyezi Mungu. Ndio maana Mungu anasema hii ndiyo Qur'ani na aya zake Mungu amezipambanua vizuri. Kwa hiyo ulichosomewa hapo ni Qur'ani, na Qur'ani ndiyo iliyosema kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu, na Biblia inasema manabii wote waliotumwa na Mungu kwa mujibu wa Biblia sharti tuwaamini. Sawa dadangu, umemwamini Muhammad?
Ni kweli.
Wewe tu mwenyewe, hatukusukumi. Imani hailazimishwi. Imani ni mtu kuamini kile alichokiona ama kusoma, ndio imani. Mfano sisi Waislamu, sura ya pili aya yake ya pili Qur'ani. Sisi Waislamu, hebu msikilize Mwenyezi Mungu anasemaje katika kitabu hicho cha Qur'ani. Sura ni ya pili aya yake ya pili.
Inasema baada audhu billahi minash shaitani rajim.
Afadhali kuwafundisha watu kama hawa. Yaani mtu anakuja kwa ajili ya kufundishwa, huyo ndio ako haki. Unapambana na Yusufu kuanzia saa 8 mpaka saa 12:30 akibishana aya za Qur'ani na za Biblia. Hatupo hapa kwa ajili ya kubishana. Anapotokea mtu anataka kujua Uislamu, tutamfundisha, naye mwenyewe ataamua kusilimu ama kuacha. Lakini letu wa ma alaina illa albalaghul, kuwafikishia tu.
Illa albalaghul.
Mzee Abdullahi anaipigia saluti, anasema kwa hapo uko vizuri. Mungu akupe Mzee Abdullahi umri mrefu, Allah akuongezee umri uweze kumsujudia Allah, akupe afya na nguvu mpaka siku ya mwisho, siku ya kuondoka. Shekhe wangu, Allah afanye kinywa chako kiwe rahisi kutamka kalma ya la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Amin. Sio hiyo, utaniona baadaye. Twende kaka. Ehe, ndio mzee wetu anapenda dawa sana, ndio maana namfanyia dua.
Inasema baada audhu billahi minash shaitani rajim.
Ehe, ndio, naam, ehe.
Hiki ni kitabu kisichokuwa na shaka ndani yake,
Mungu anathibitisha kwamba vitabu viko vingi, lakini hiki Mungu kakiteua peke yake kwamba ndiyo kitabu peke yake ambacho hakina shaka ndani yake. Endelea.
ni uongozi kwa wamchao Mwenyezi Mungu, ni uongozi kwa wamchao Mwenyezi Mungu,
Naam, rudia tena. Aha. Ndiyo, hapa wacha Mungu wamepewa daraja kwamba mwongozo wao wacha Mungu ni hiki kitabu cha Qur'ani. Endelea.
ambao
Ambao wacha Mungu hao, ehe, ambao wacha Mungu hao huyaamini mambo ambayo hawajawahi yaona kwa macho yao.
huyaamini yasiyoonekana,
Ehe, ndiyo.
maadamu yamesemwa na Mwenyezi Mungu na mtume wake.
Na nani? Imetosha. Mfano Waislamu hatujawahi muona Mwenyezi Mungu, hatujawahi muona Mungu, lakini tunaamini Mungu yuko. Hatujawahi waona malaika wa Mwenyezi Mungu, lakini tunaamini kwamba Mungu ako na jeshi lake la malaika. Hatujawahi waona manabii, lakini tunaamini kwa sababu yamesemwa na Mwenyezi Mungu. Hatujawahi muona Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini tunaamini kwamba alikuwepo katika ardhi hii, japo hatujamuona. Maadamu yamesemwa na Mwenyezi Mungu na mtume wake, sisi Waislamu tunaamini. Endelea. Ndiyo.
Inaendelea kusema nini?
Aha.
Na husimamisha sala na hutoa katika yale tuliyowapa, na ambao wanaamini yaliyoteremshwa kwako na yaliyoteremshwa kabla yako, na wanaamini kuwa iko ahera.
Ndiyo. Na asante. Maliza. Ndiyo. Ehe. Ndiyo. Nini? Ehe. Tunaamini kwamba kuna siku ya kisimamo, wanadamu wote tutahudhurishwa mbele ya Mwenyezi Mungu tukiwa wote siku ya Kiyama. Hatujaiona siku hiyo, lakini tunaamini maadamu Mwenyezi Mungu ametuambia katika Qur'ani, yote tunaamini. Mpe dada. Umeelewa dadangu?
Shaelewa.
Huo ndio Uislamu. Maadamu mambo yamezungumzwa na Mungu, basi sisi sami'na wa ata'na, hakuna kubishana. Mungu kashatuambia kwamba Yesu ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Hilo sisi hatuna ubishi na kubishana na watu. Tunakubali kwamba Yesu alikuwepo na yeye alikuwa ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwa wana wa Israeli. Hiyo haina shida. Umeamini dada?
Nimeamini.
Swali lingine.
Nilikuwa nauliza hivi
Ndiyo.
na nisamehewe kama nauliza vibaya.
Sisi lengo letu sisi ni kufundisha.
Lile utakalouliza kama hatuliwezi, maana sisi hapa ni wanafunzi pia. Kuna mashehe zetu wako msikitini, hao sasa ndio top. Ikiwa utauliza swali litatushinda, tutakiri mbele za watu kwamba hilo limetushinda, kwa sababu tabia ya elimu, elimu huwa huenea. Ikiwa utaniuliza swali nijibu kibabe, kuonyesha kwamba mimi ndio niliyosoma zaidi kuliko hao wote, kisha nikajibu swali visivyokuwa, basi mimi nitakuwa naeneza elimu mbovu. Lakini nikisema sijui, huenda katika hawa akatoka shekhe akaja akalijibu vizuri, na mimi pia nikawa nimekuja kusoma hapa. Na likitushinda huwa tunaendea mashehe zetu misikitini kwamba dada kauliza swali hili limetushinda kiwanjani, tunawaomba hili linajibiwa vipi? Wale sasa kwa sababu ni wataalamu watatujibu kupitia elimu kubwa waliokuwa nayo. Kwa hiyo ukiuliza kwanza kuwa free, na si kila swali mimi najua. Nikishindwa mzee Abdullahi yuko pale. Hebu uliza swali.
Nilikuwa nauliza kwa heshima, kama naweza kubali kuamini, naweza jua mafundisho zaidi aje na ni wapi?
Na asante sana. Swali zuri. Kwanza dada yangu nikupongeze kwa nia yako njema ya kutaka kujua, na ni vizuri kwanza ukawa umeuliza maswali ili uweze kuelekezwa. Kwanza sisi ni Waislamu na kila aliye Muislamu hapa si kwamba ni mjuzi kuliko mwingine, na wote Waislamu tunasoma, na kila Muislamu ako na shekhe wake. Hapa sote kila mtu ako na shekhe wake. Ndio maana ukiniuliza mimi nikishindwa, kuna mzee wangu Abdullahi namfuata pale, ndio shekhe wangu, na hao wote kila mtu na maalimu wake. Na wewe pia ukiingia katika Uislamu kuna mafunzo yanatolewa bure na kundi hili ambalo tuko nalo. Tuko na madrasa ambayo madrasa hii tunawafundisha ndugu zetu ambao wameingia katika Uislamu, tena kuanzia saa 8. Kama taimu yako ni saa 9 unasoma, kama taimu yako ni saa 10 unasoma, kama taimu yako ni saa 11 unasoma, kwa sababu tunajua wanaosilimu wengi ni watu wazima na wengi wako kazini, na mtu hawezi acha kazi kwa ajili ya masomo. La, kusoma nusu saa ni kitu kikubwa sana. Kwa hiyo baada ya kazi zako zote unachagua wakati, ikiwa ni saa 12:30 pia tunasomesha, unaenda unasoma dakika 10 20 kila siku ndani ya Nairobi. Lakini ukisema kwamba labda mimi nimekubali Uislamu na nataka kuingia dipu katika masomo, basi kuna vyuo ambavyo ni vya boarding, waweza chukuliwa kwa gharama za Uislamu, ukaenda ukasoma miezi 3, ima miezi 6, ima miaka mmoja, ile kiasi unataka. Kwa hiyo unaweza kusoma bure bila gharama, bila kalamu, bila kitabu chako. Hawa Waislamu kazi yao ni kuhakikisha kila anaingia katika Uislamu anapata mafunzo sahihi ya kidini kwa wakati wake. Nimejibu dada?
Umenijibu vizuri.
Asante sana. Swali lingine.
Nauliza hivi, kwa nini Biblia na hii Korani, kwa nini hazikuunganishwa pamoja?
Ndiyo. Ndiyo. Kwa sababu Qur'ani ni maneno ya Mwenyezi Mungu. Sawa dada? Biblia hatujajua ni maneno ya nani, ili yaunganishwe, kwa sababu SGR siko na mabehewa ile. Unaweza kuchukua tuktuk ukaunganisha katikati ya SGR, mbona na zote ni gari?
Hapana. Kwa sababu
Ama uchukue mkokoo kabisa ukaunganisha pale, haiwezekani.
hapana.
Sasa huyu mwenye kusema Biblia na Qur'ani tuunganishe, Qur'ani ni maneno. Hebu mpe huyo kwanza, nifungue kitu. Hebu nisomee sura 81. Sura ya ngapi? 80:11 Qur'ani. Harakisha mkono.
Inasema nini?
Ndiyo.
Baada audhu billahi minash shaitani rajim.
Aha.
Sivyo, hakika Qur'ani hii
Ndiyo. Hebu subiri. Qur'ani kwanza ni kitabu kinajitambua. Na siku nyingine natoa mfano na leo natoa tena. Hajawahi tokea mtu wa kuitetea Qur'ani, Mungu hajamuumba. Isipokuwa Qur'ani ni kitabu ambacho chajitetea chenyewe. Labda wewe unasema unaitetea Qur'ani huijui, lakini Qur'ani kila unachouliza kiko ndani. Lakini pia Hajatokea mtu, Mungu hajamuumba mtu wa kuitetea Biblia, kwa sababu Biblia huwezi kuitetea yenyewe, haijitetei. Qur'ani hutoshindwa kuitetea kwa sababu Qur'ani inaweza jitetea. Kwanza inajitambua kwamba yenyewe inaitwa Qur'ani kwa aya. Ndio Mungu anasema sivyo, hakika Qur'ani hii. Kwa hiyo inayosomwa hapo ni Qur'ani, lakini hakuna andiko ndani ya Biblia inajitambua kwamba andiko litaje Biblia isipokuwa kava la juu. Mungu anasema sivyo, hakika Qur'ani hii ndiyo, ndiyo.
Sivyo, hakika Qur'ani hii ni nasaha, mawaidha.
Aha, moja, mbili, ndiyo.
Basi kila apendaye atawaidhika, asiyetaka basi mwachilie mbali.
Atafanyeje? Shuka. Ehe, endelea.
Mawaidha haya yanatoka katika kurasa zilizoheshimiwa, zilizotukuzwa, zilizotakaswa,
Ndiyo. Ehe, moja, mbili, tatu. Ehe, kurasa hizi ziko chini ya ulinzi. Ehe, ndiyo.
zilizomo mikononi mwa malaika waandishi wa Mwenyezi Mungu.
Ehe, hebu mpe dada hiyo. Tumesoma, si ni Qur'ani iko na waandishi wakina nani?
Eh. Eh. Malaika.
Malaika. Ushawaisomewa Biblia nani waandishi? Kuna siku ushawaifundishwa katika masomo ya Biblia ukaambiwa waandishi walioandika Biblia ni hawa?
Hapana.
Hapana. Kwa hiyo hiki ni kitabu ambacho huwezi kukitetea. Kwanza Biblia ina maneno yanafaa kufundishwa watu na kuna maneno hayafai kufundishwa. Mfano 21 Kutoka, hiyo ni fundisho zuri. Hebu sikiliza hiyo 21 kitabu cha Kutoka. Ehe, ndiyo.
Mungu akanena maneno haya yote akasema, mimi ni Bwana Mungu wako niliyokutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa, usiwe na miungu mingine ila mimi.
Ehe, ndiyo. Na endelea. Asante, twende. Ehe, hebu mpe. Kwa mujibu wa fundisho hilo, Mungu ni wangapi dadangu?
Mungu ni mmoja.
Si imefundisha vizuri?
Eh.
Ile tulichukue. Hebu chukua na hili la pili, Wakorinto wa kwanza 1:25, chukua hilo. Wakorinto wa kwanza 1:25. Fundisho hilo tulichukue.
1:25.
Inaposema Biblia Mungu ni mmoja, sahihi kabisa. 1:25 Wakorinto wa kwanza.
Kwa
Ehe, ndiyo.
sababu upumbavu wa Mungu, upumbavu wa Mungu, upumbavu wa Mungu una hekima zaidi ya wanadamu,
Rudia tena, rudia andiko. Ehe, maliza.
na udhaifu wa Mungu, na udhaifu wa Mungu una nguvu zaidi ya wanadamu.
Ndiyo. Ehe, mpe tena dada, kuna fundisho hapo, tuchukue hilo.
Eh.
Hebu ongea na maiki.
Hapana.
Kwa nini tusichukue na liko ndani ya Biblia?
Hatuwezi kuongea mambo ya madharau juu ya Mungu wetu.
Waislamu takbir! Hasa ikiwa kuna mafundisho hayo, twaweza kuunganisha hivi vitabu viwe kimoja?
Hapana.
Swali lingine.
Nimeridhika.
Dada wanaoridhika huwa wanasilimu. Unasemaje na wewe ukajiunga kwa Uislamu?
Shasema.
Uko tayari sasa hivi kwa raha zako?
Eh. Eh. Ndio.
Waislamu takbir! Hapa ni mafundisho. Aje Yusufu hapo na Daudi, pa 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 pa, masaa 12. Hapa ni mafundisho. Lengo la muhadhara wetu ni kuwafundisha watu Uislamu, sio kuwatukana wala kutukana dini zao. Tayari kwa mafundisho aliyokuwa nayo aliyopata dada, amekubali kuwa Muislamu. Hebu Waislamu tupige takbiri moja kubwa sana kumtukuza Mwenyezi Mungu. Dada yetu tayari anataka kuingia katika bendera ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Waislamu takbir!
Allahu akbar.
Namna hiyo. Hebu dada kaa hapa mbele. Kuja kabisa dada yetu. Bana. Kazi ndogo, dakika chache. Ndio nilikuwa nikisema ukiona mtu anawachukia madai wa Kiislamu, basi huyu ana matatizo. Hii kazi si mchezo ndugu zangu. Hii si mchezo. Hebu dada utaniosha kidole cha kulia juu.
Namna hiyo hivyo.
Hivyo.
Kisha dada Anuari anasema achukue thawabu, labda uje na mzazi. Ukija na mzazi kuja chukua, lakini leo acha nikupe, kesho utakuja na mzazi. Shukrani.
Haya, Waislamu, takbir, takbir! Mashaallah, dada nimemsikiza sana. Mwenyezi Mungu amempatia akili na akaamua kwa akili yake aingie katika Uislamu na Mwenyezi Mungu amuongoze. Semeni amin. Kama yuko mtu anayetaka kuwa Muislamu, anyone who wants to join Islam, this is the right moment. Mtu yoyote anayetaka kuwa Muislamu basi anakaribishwa katika Uislamu. Uislamu ni dini ya Mwenyezi Mungu, ni dini nzuri, ni dini ambayo Mwenyezi Mungu amewapatia manabii wote. Kwa hivyo kama yuko mtu anataka kuwa Muislamu akuje, akaribie, aingie katika Uislamu. Dada yetu ameamua kuwa Muislamu, basi watu walete istighfar. Samadu way furan tahay, gabadhani diinta Islaamka ogolaatay inay soo gasho. Marka qof walba haddee Ilaahay xaajadiisa ha weydiisto. Raxmadda Alle subxaanahu wa tacaala waxay soo degtaa waqtigan camal. Waqtiyada ay dadka diinta Alle subxaanahu wa tacaala soo gelayaan waa waqtiyada raxmadda Alle subxaanahu wa tacaala ay furan tahay. Marka insha Allah dadka ha u laabtaano Alle. Dada yangu, karibu katika Uislamu eh?
Asante.
Aya, onyesha moja hivi. Hiyo ni kuashiria Mwenyezi Mungu ni mmoja. Umeingia katika dini ambayo Mwenyezi Mungu wa kuabudiwa ni mmoja peke yake. Kuna maneno nitayasema kisha nitakutafsiria na wewe pia utayasema, sawa?
Ndio.
Sema ashhadu an la ilaha,
Ashhadu an la ilaha, ashhadu
ashhadu an la ilaha,
an la ilaha, an la ilaha illa lahu wa ashhadu anna Muhammad rasulullahi.
an la ilaha illa lahu wa ashhadu anna Muhammad rasulu lahi. Sema nimekubali kwa moyo
Nimekubali kwa moyo
na kusema kwa ulimi
na kusema kwa ulimi
bila ya kulazimishwa
bila ya kulazimishwa ya kwamba
ya kwamba hapana Mola, hapana Mungu apasaye kuabudiwa kwa haki
hapana Mola, hapana Mungu apasaye kuabudiwa kwa haki
isipokuwa Mwenyezi Mungu mmoja tu,
isipokuwa Mwenyezi Mungu mmoja tu,
na nimekubali kwa moyo ya kuwa Muhammad ni mtume, ni mja wa Mungu, na nimekubali ya kuwa Isa Yesu ni mja, ni mtume mtakatifu wa Mwenyezi Mungu.
na nimekubali kwa moyo ya kuwa Muhammad ni mtume, ni mja wa Mungu, na nimekubali ya kuwa Risa Yesu ni mja, ni mtume mtakatifu wa Mwenyezi Mungu.
Takbir! Basi kwa hayo maneno machache uliyotamka kuwa hakuna anayestahiki kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu peke yake, kuwa hizi viungu ama miungu ndogo ndogo zote hazistahiki kuabudiwa, ni Mungu peke yake, na ukakubali Muhammad kuwa ni mtume wa Mungu, si Mungu, na ukakubali kwamba Yesu pia ni mtume wa Mungu, hayo maneno yamekupelekea wewe Mwenyezi Mungu kukufutia makosa yako yote, amekufutia wewe.
Amin.
Umezaliwa sasa huna dhambi na Mwenyezi Mungu amekuridhia. Na ni maneno ambayo walikuwa wanayasema manabii wote, walikuwa wanampwekesha Mwenyezi Mungu katika ibada, kuwa hakuna anayestahili kuabudiwa pamoja na Mwenyezi Mungu isipokuwa ni yeye peke yake. Sasa unaitwa nani ilikuwa?
Kwa majina naitwa Eunice Mumbi Mbithi.
Eunice.
Mumbi Mbithi.
Okay. Sasa ungependa jina gani ya Kiislamu kwa ajili ya kujuana? Yale majina ya Kiislamu yako mengi, labda nikutajie, si ndio? Majina kama ukisikia Aisha ni jina ya Kiislamu, Aisha. Ukisikia Fatma ni jina ya Kiislamu. Ukisikia Khadija ni jina ya Kiislamu. Ukisikia Zainab ni jina ya Kiislamu. Ukisikia Salma ni jina ya Kiislamu. Ukisikia Amina ni jina katika majina ya dada ya Kiislamu. Gani nyingine? Maryam ni moja katika majina bora. Asia. Gani nyingine? Hawa. Ngine Zainab, Halima. Ziko mingi, na wewe najua umekaa na madada wa Kiislamu, bila shaka kuna jina umependa au ungependa kuitwa katika majina ya Kiislamu. Ungependa gani?
Ukiitwa tu unasema hii, basi ni jina nzuri kwako.
Unajua hakuna maana nisikize venye wanasema huku kando.
Naam
Kuna ile mimi nimesikia imeniridhisha moyo.
kabisa.
Mariam.
Mariam. Takbir! Umechagua jina nzuri katika majina mazuri kabisa. Mariam maana yake mtumishi wa Mwenyezi Mungu, mtumishi wa nyumba ya Mungu. Na Mariam ni moja katika jina pekee iliyotajwa kwa jina ndani ya Qur'ani. Mariam ni jina pekee iliyotajwa ndani ya Qur'ani. Wako wanawake wengi waliosifiwa ndani ya Qur'ani, lakini majina yao haikutajwa moja kwa moja. Mfano, mama yetu Hawa, mke wa Adam, amesifiwa, ametajwa ndani ya Qur'ani, lakini sio kwa jina. Mfano, mke wa Ibrahim Sahara, ametajwa Sara, ametajwa Hajiri, lakini hakutajwa kwa jina. Kama vile mke wa Firauni Asia ametajwa, lakini hakutajwa kwa jina. Ni Maryam peke yake ametajwa, na hiyo ni utukufu aliopewa yeye ndani ya Qur'ani. Kwa hivyo kuanzia leo utakuwa unaitwa Maryam. Maryam nani? Jina ya baba?
Babangu mzazi anaitwa Mbithi.
Mbithi. Basi utaitwa Maryam Mbithi.
Yeah.
Basi Waislamu, takbir. Sasa Muhammad, hiyo sasa dada yetu ameongezeka katika jamii ya Kiislamu. Mtu mmoja amnunulie hijabu tu. Mtu mmoja amnunulie dada yetu hijabu. Amchukue aende amvalishe, amlete. Sasa leo atakuwa ni mara ya kwanza katika maisha yake, mara ya kwanza ataanza kumwabudu Mwenyezi Mungu salatul maghrib. Ataenda ataonyeshwa kutawadha, ataanza kuabudu. Dada yetu, huwa tunaabudu Mungu kwa siku mara tano. Kwa siku mara ngapi?
5.
Tano. Kila ibada not more than 10 minutes. 10 5 minutes unaabudu Mungu. Unaweza ukamwabudu nyumbani au ukaenda msikitini. Msikitini kuna section ya wamama. Pia vile vile dini hii ni dini ya kusoma. Ujitahidi usome. Unaishi sehemu gani wewe?
Naishi pahali panaitwa Saika.
Saika. Saika kuna msikiti. Saika kuna msikiti tena uko barabarani. Pale Saika kwa zile matairi nyuma utakuta kuna msikiti. Umeona pale? Enda hiyo msikiti, kuna section ya mama iko juu. Ama unafanya kazi wapi?
Huwa nafanya kazi hapa Eastleigh.
Hapa pa Eastleigh. Eastleigh misikiti ni mingi na Saika msikiti iko. Saa hii Saika misikiti ni mbili. Kwa hivyo ukifika Saika bado unaweza kutana na kiongozi wa msikitini useme mimi nimesilimu, nataka kujifunza dini. Wako na sehemu ya kusomeshea. Hapa Eastleigh misikiti yoyote ukienda utapata namna ya kusoma. Huyu sasa ndo mwalimu wako. Utachukua namba yake, huyu amesimama hapa, huyu. Chukua namba yake, atakusaidia wewe necessary. Basi tupate Muislamu mmoja amnunulie hijab. Halqaf ya qadana khair kasi. Nani atachukua hiyo khair inshallah, hiyo thawabu. Amvalishe dada yetu na Allah mstiri fi dunya wal akhirah. Astiri dada yetu, mashallah, mashallah. Mashallah, mashallah. Takbir.
Wewe namba yako?
Muhammad. Oh, enda ni ngapi hiyo hijab? Allahu akbar, malaku sadaraya. Mashallah, mashallah. Haya halkun yalla bahaya. Enda Muhammad. Mtu mmoja amchukue aende naye, mashallah. Haya, mashallah. Takbir. Haya, Allah walipeni. Semeni amin. Mashallah. Hal qof oo noo soo hanuuno waxay ka fadli badan tahay wax walba la haayo. Wax walba. Ilaahay hal qof hadduu noo soo hanuuniyo marka waa khayr weyn. Laakiinse dacwadani oo bagi. Rafiki yangu, habari yako?
Salama.
Muislamu Mkristo?
Kristo.
Ungependa kuwa Muislamu?
La.
Una swali ya kuuliza?
Ndiyo, nina swali.
Ukijibiwa utasilimu?
Kinijibu kwa Biblia.
Utasilimu eh?
Mwanzo ningependa kumjibu mwalimu amekuwa hapa sasa hivi. Maana amemdanganya huyu mwanadada akasilimu hapa eti Biblia haijitetei, yani haina msimamo
Oh, Biblia haijitetei.
kabisa.
Biblia
Akasema eti hata hajulikani yani mwandishi wa Biblia
hajulikani mwandishi wa Biblia.
kabisa, hata akamfanya mpaka mwanadada akachanganyikiwa silimu.
Wewe unajua mwandishi wa Biblia
Namfahamu Mungu ndio mwandishi wa kwanza wa Biblia.
anaitwa nani? Kwa hivyo Mungu kwa mujibu wako ni mwandishi.
Ndiyo.
Haya, mashine yake ya kuandikia na kuprinti iko wapi?
Mwenyewe kaandika na kidole chake.
Kwa hivyo Mungu wako ana kidole ambaye ni kalamu.
Ndio.
Ana kidole.
Ndio.
Okay, anaandika.
Ndio aliandika.
Sasa nakupa challenge. Hiyo challenge ukijibu, mimi nakuwa Mkristo na kufuata wewe.
Ah, nipe.
Na ukishindwa kujibu, na wewe usilimu, sawa?
Aha. Nipe hiyo challenge.
Na wewe ufanyeje? Mimi nimejitoa kimasomaso.
Itoe.
Nasema hivi, nimejitoa kimaso maso.
Kimasomaso.
Naenda katika Ukristo. Ukinijibu swali yangu, sawa?
Aha.
Ukishindwa kujibu, na wewe jitoe kimasomaso, uingie katika nini? Uislamu. Kwa sababu hii swali ndio inabainisha haki. Sawa eh?
Niulize.
Mpe huyo. Qur'ani 15 aya yake ya 7 ama 655. 655. Sikiliza hiyo maneno. 155.
655 inasema baada audhu billahi minash shaitani rajim.
Inasemaje? Ehe.
Na hii Qur'ani, na hii Qur'ani, na hii Qur'ani
Rudia tena. Rudia tena. Soma 81:27.
inasema sivyo, sivyo,
Inasemaje? Sivyo. So 81:27.
sivyo.
Mwalimu, soma aya.
Naam,
Hapo hakuna cha sivyo.
80
81:27, 81:27.
81:27. Samahani, acha nifike
Amezoea sivyo ya 80:13.
27.
Inasemaje?
Haikuwa hii Qur'ani.
Mpe. Nimetoa aya ngapi?
Mbili.
Imetaja hii nini?
Qur'ani.
Hii nini?
Qur'ani.
Qur'ani. Kwa hivyo Qur'ani imetajwa ndani ya kitabu gani?
Qur'ani.
Ndani ya Qur'ani. Kwa hivyo Qur'ani imejitambua na inajijua inaitwaje?
Qur'ani.
Haya, nitolee aya ngapi?
Moja.
Mungu anasema na hii Biblia, basi nakuwa Mkristo saa hii. Bal huwa Qur'anun fi lawhin
Ati unasema ni Qur'ani?
shahru Ramadhan alladhi unzila fihi. Sasa mimi nasema hivi, Qur'ani ni kitabu, imejitambua ikasema na hii nini?
Aha. Aha. Qur'ani.
Qur'ani. Kwa hivyo ukiuliza Qur'ani jina yako unaitwaje, itasema inaitwaje?
Qur'ani.
Wewe uko na Biblia, ijitambue.
Ndio.
Tuulize Biblia unaitwaje, ijibu iseme na hii na hii.
Biblia.
Nipe hiyo aya na kuwa Mkristo saa hii.
Aya, Mwanzo kidogo kidogo tu. Naomba nikufa, ona, naomba
Sheko sheko ni mahali ya chai hapa, hatuka sheko. Leta aya kwanza ndo uongee.
Mwanzo nataka niku
Unajua watu wengi wananiambia upatie Mkristo nafasi. Ile kitu mimi natoroka, mtu unampa nafasi, badala ajibu anataka kuleta story. Usilete story, afadhali useme hiyo jibu hakuna. Sasa ndo nikupe nafasi sasa uongee ile maneno unataka. Mimi subiri kidogo, wakati nilikuwa nataka kuuliza swali si kuanza story, nilitoa aya ikasomwa nikaweka hoja, ama sio hivyo? Sikuleta sheka sheka, sikusema ilienda hivi ikaenda hivi. Sasa mimi swali yangu ni very straight, nimetoa aya imetaja Qur'ani na hii Qur'ani nikakwambia tukiuliza Qur'ani unaitwaje, ishajibu inaitwa Qur'ani. Nikakuuliza wewe, nipa aya ngapi?
Moja.
Mungu anatambua kitabu inaitwaje?
Biblia.
Anasema na hii.
Biblia.
Unayo hiyo aya ama huna? Kwanza ndo story baadaye. Sasa
Sasa nikikujibu utanipa muda.
nikikujibu nakupa muda na kuwa Mkristo kwanza. Nasema hivi, ukitoa aya inasema na hii Biblia, kwanza nakuwa Mkristo, kisha tunaenda kanisani kuongea. Na ukishindwa kujibu usilete story mingi, silimu, kwa sababu hiyo ndio ilikuwa tumewekeana ahadi, ama sio hivyo? Ungenishinda sasa hivi utoe hiyo aya, basi ungeniuliza Anwar, mbona hutaki kuwa Mkristo? Mbona unavunja ahadi? Ningeanza hiyo. Mlipata vizuri eh? So challenge nimeweka mimi, nataka jibu. Toa jibu kwanza, tuende kanisani. Kama huna silimu, tuende msikitini, ama sio hivyo Waislamu? Haya, jibu sasa.
Wewe Anwar unanipeleka kwa swali lako. Mwanzo kwanza hilo halikuwa swali langu, sawa eh? Mimi kidogo swali langu ilikuwa hivi. Si ati nimeruka. Fanya hivi, wacha nikubali kwamba hakuna penye imeandikwa kwamba Biblia hivyo vile unasema. Nimekubali, utanipa muda nieleze.
Subiri kidogo.
Utanipa muda, sasa utaki tena kunipa muda.
Kidogo kidogo. Nimeuliza swali gani na umejibu aje kwanza? Nimeuliza nini na umetoa jibu gani?
Mimi swali la kwanza niliuliza.
Mimi ndo niliuliza. Kabla wewe ulize, nasema hivi wewe utauliza na tutaenda kwa hoja yako.
Mimi mwanzo
Niliuliza nini?
sawa, hakuna penye Biblia imeandikwa hivyo unavyosema.
Kwa hivyo neno Biblia kwenye Biblia hakuna. Sawa eh? Tumekubaliana mimi na wewe, sawa?
Sawa.
Ulimsingizia mwalimu wangu ukamwambia kuwa hiyo Biblia alisemaje? Hebu mnukuu vile alisema.
Alisema ati Biblia haijitetei kabisa.
Haijitetei. Sasa swali, subiri, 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 ngoja kidogo.
Alafu akasema tena kidogo, akasema tena
Alisema Biblia haijitetei, sawa?
kabisa.
Si Biblia tuko nayo, ili ijitetee itoe neno hii Biblia.
Hey. Aha.
Imejitetea ama imeshindwa kujitetea?
Ona,
Nasema hivi, nimeuliza swali, jina ya kitabu ambayo inaitwa Biblia, si ni kweli?
mwanzo nataka nikueleze maana ya Biblia ndio uelewe.
Ngoja kidogo, ngoja. Kwanza tukubaliane, sawa kidogo.
Ukijua maana ya Biblia nitakueleza.
Kwanza tukubaliane kwa hii jina Biblia imejitetea ikajitambua ikajiita Biblia au imeshindwa kujitetea?
Mwanzo Biblia ni mkusanyiko wa vitabu. Hiyo ndio kitu ambacho ukijue wewe. Ni mkusanyiko wa vitabu ambapo Isaia, Yeremia, Yohana, vitabu vyote vimekusanywa pamoja.
Haya sawa. Haya sawa, sawa, sawa. Haya. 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 Haya sawa. Maneno yako mazuri. Na ilikuwa usilimu kwa sababu ulishindwa kujibu. Lakini kwa kuwa umejibu tu ukasema hakuna neno Biblia. Umesema Biblia maana yake ni nini?
Ni mkusanyiko wa vitabu kutokana na neno la Kigiriki.
Haya sasa sikiza swali yangu sasa. Subiri, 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 subiri. Sikiza swali yangu sasa. Umesema Biblia maana yake ni nini?
Ni mkusanyiko wa vitabu.
Nipe aya ngapi?
Aha.
Aya ngapi?
Moja.
Mungu anasema Biblia maana yake ni mkusanyiko wa vitabu. Biblia unayo?
Najua hivyo ndivyo jinsi huwa mnauliza maswali, lakini ona,
Ndio hivyo hivyo. Waislamu takbir. Tulia kidogo, wewe ndio ulisema Biblia maana yake ni nini?
ni mkusanyiko wa vitabu.
Hiyo ni akili yako ama ni reality?
Ona,
Ni akili yako ama ni reality?
ni reality katika maneno
Haya, hiyo subiri, kumbe ni reality.
yeah.
Na reality inafaa tuelezewe na nani?
Na Mungu.
Wapi Mungu anasema Biblia maana yake ni mkusanyiko wa vitabu?
Wewe Bwana Anwar, maneno, ona, sikiza. Si kila kitu unachokifikiria wewe kimeandikwa ndani ya Qurani ama kimeandikwa ndani ya Biblia. Sawa eh?
Mwenyezi Mungu anasema, ngoja kidogo.
Wacha nikupe mfano.
Mungu anatuambia ma faradna fil kitab min shay'in wa nazalna alayka alkitab tibyanan likulli shay'in.
Sawa? Wacha nikuulize.
Qur'ani imeeleza kila kitu, hatuna shida. Mimi tuko kwenye Biblia. Umetueleza Biblia maana yake ni nini?
Ni mkusanyiko wa vitabu.
Wapi Mungu anasema Biblia maana yake ni mkusanyiko wa vitabu? Ndio maneno yako iwe kweli.
Wacha nikueleze. Ona iko hivi.
Eleza tu.
The word, yani neno Biblia limetokana na maneno ya Kigiriki, the word biblos. Wacha kusema neno wangu, wacha nieleze.
Mwache, mwache. Isikate hata udalme wa utagina defense ke.
Ama unajua ongea.
Defense iko tight hapa.
Ona, sawa tu, sikatai.
Hapa hakuna kupenya. Ongea.
Imetokana na neno ya Kigiriki, the word biblos. So ndo wakaitoa neno Biblia, sawa? Wagiriki on the time walikuwa wana conquer. I think you understand that story, eh? So imetokana na hapo hivyo. So ni mkusanyiko, ukitoa kitabu cha Genesis, Exodus, zote mpaka Revelation, unazikusanya ndo Biblia. Sawa?
Maneno yako mazuri.
Ambapo kitabu cha Isaya kiko ndani, kitabu cha Yohana kiko ndani.
Subiri. Haya. Haya sawa. Maneno yako ni mazuri, maelezo yako.
Alafu kidogo acha nimjibu huyo mwalimu huyo.
Kabla umjibu huyu, kwanza mimi na wewe kwanza.
Acha nimjibu, nipe muda. Nipe tu nimsomee.
Nitakupa muda utamsomea. Mimi na wewe ndo tunazungumza.
Sawa.
Umeniambia Biblia ni neno la Kigiriki. Maana yake ni mkusanyiko wa vitabu.
Kabisa.
Hii maelezo ni mazuri sana na ni general norm.
Kweli.
Iko katika akili za wanadamu. Sawa eh?
Kumbe unakubali pia.
Nakubali, sina shida.
Sawa sawa kabisa.
Lakini shida ya hapa sasa, hatujaji watu kupitia akili zao.
Aha. Aha.
Ukitaka statement, enda police station.
Ukitaka habari enda kwa watu wa gazeti.
Sawa, nakubali.
Usubiri, usubiri, eh? Ukitaka mashtaka enda kotini. Hapa ni maandiko. Maneno za watu tukichukua kila wakala tuseme ndiyo haki, kila mtu atakuja na maelezo yake. Huyu atasema ni hivi, huyu atasema hivi. Hata mimi I'm very open, naweza sema Biblia maana yake ni gazeti, kwa sababu gazeti imekusanya habari. Nisikize vizuri, eh? So tukifungua mlango wa kila mtu alete definition yake, haita make sense. Sasa hatutaki definition yako na general norm, tunataka reality. Iko mahali Mungu anasema Biblia maana yake ni mkusanyiko wa vitabu, ndio hiyo iwe ni reality. Sasa tuachane na maneno za watu, kila mtu atatoa definition ya the word Bible. Iko mahali Mungu anasema Biblia maana yake ni mkusanyiko wa vitabu au hakuna?
Bwana Anwar. Ona, naomba usikize. Ni mseme tu, naomba usikize hivi.
Oje, uongo na mguu ngapi? Mmoja, tushaishika sasa.
Naomba usikize hivi. Anwar, hapa kwenye Biblia tuna vitabu 66, sawa? 66, sawa eh? Toa hivyo vitabu vyote vichanganywe pamoja. Ipe jina. Utavitaje hivi vitabu vyote? Wewe sasa ipe jina hivyo vitabu pamoja.
Ikikusanywa tunaandika vitabu 66. Shida iko wapi?
Sawa. Vitabu
Subiri, subiri. Kuna mahali yote Mungu anasema niliteremsha vitabu 66 iko?
wewe
Subiri kidogo. Nasema hivi ili isipenye vitabu vya watu. Nisikize kidogo. Ili maneno ya watu yasiingie. Kuna mahali alisema ameteremsha vitabu 66.
hakuna haya, wewe mimi nakubali.
Subiri.
Wewe nisikize, Anwar nisikize.
Nakusikiza.
Haya, wewe umesema utaipa jina kwamba vitabu 66, sawa eh? Hebu itoe hapa ndani ya Biblia hiyo vitabu 66.
Haya. Hiyo Biblia ulionayo ina vitabu ngapi?
66.
Na hii ingine iko na 76, hii ingine.
Sawa.
Subiri, subiri. Na kuna nyingine iko pale iko na 83.
Sijaka.
Swali, hii ya 83, hii ya 76 na hii ya 66 gani ya Mungu?
Aha. Aha.
Na zote ni Biblia.
Yote ni ya Mungu.
Oh. Yote ni ya nini?
Yote ni ya Mungu.
Swali sasa. Subiri.
Nina sababu mbona nikasema hivyo.
Sawa sawa. Mungu alisema usipunguze wala usipunguze wala.
Aha. Sawa. Usiongeze.
Swali, hii ya 66 nani amepunguza?
Aha. Aha. Aha.
Hii ya 76 nani ameongeza?
Aha.
Hii ya 84 nani amezidisha? Tunataka huyo.
Hii ni elimu tofauti. Mimi ni elimu tofauti nitakwambia.
Hebu niambie.
Ona walioongeza na waliopunguza ni elimu ambayo hujui, nitakueleza.
Nani? Ndio nieleze.
Kidogo tu.
Nieleze.
Waliopunguza vitabu hivi vingine vikabaki 66, vingine vikabaki ngapi?
76, nyingine 83, 84.
76. Ha? Hayo ni mambo ya Rumi. Waroma ndio walifanya mambo hayo.
Oh. Oh.
Wakati
Subiri kidogo. Kumbe Warumi wamefanya kazi, kumbe si nani?
wao ndio waliopunguza.
Oh.
Sikiza.
Haya, sawa. Kumbe waliopunguza si nani? Si nani?
Si Mungu aliyopunguza.
Subiri. Ngoja. Nani huyo?
Ni Warumi, yani ni mfalme wa Kirumi ndio waliopunguza.
Warumi. Subiri kidogo. Haya, sawa. Huyo mfalme wa Kirumi,
Ufalme si mfalme, ufalme wa Kirumi.
ufalme wa Rumi ndo wamepunguza.
The time they rule, yeah. What?
Haya, huyo aliyepunguza umetuambia ni nani? Ni Rome, sawa?
Yeah.
Na aliyeongeza
Ni wao aliongeza nini?
hii 66, subiri. Hii 66 ikaongezwa ikafika 70 na ngapi? Ngoja. Hii 66 ikaongezwa ikafika 70 na ngapi?
Aha, endelea.
76, sawa?
Endelea, aha.
Ikazidishwa ikafika 80 na ngapi?
Na wanasema tatu, aha.
3. Huyo aliyepunguza umetuambia ni nani?
Aha, Rumi.
Roma. Si nani?
Si Mungu.
Huyo aliyezidisha, aliyeongeza ni nani?
Mwanzo, sikiza nikuelezee.
Siri unatoa ujue siri baa fakatay.
Ona, sikiza.
Waxaan u malaynaynaa Ilaahay inuu ka shaqeeyo. Waxaa soo caddaatay dowladda Ruum inay gacan ku leedahay Ruum.
Wa Anwar, sikiza.
Haa, tualize, tueleze tu.
Mwanzo Biblia ina vitabu zaidi ya hiyo unayosema 83. Ina zaidi.
Hizi zingine zimeenda wapi? Kumbe subiri kidogo, usisonge mbele.
So,
Kumbe ina zaidi.
ndio.
Kumbe kuna zingine zimefichwa.
Kabisa.
Oh, aliyeficha ni nani?
Nimeshakwambia.
Tueleze tu.
Nimeshakwambia, unataka nimeshakwambia.
Kuwa kalama qarsoon la qariye. Haya, tuambie huyo aliyeficha ficha nani?
Sina kwamba ni Roma, ni nini utawala wa Kirumi.
Hii utawala wa Kirumi ni wa Mungu.
Si wa Mungu.
Sikiliza Mungu anasemaje kuhusu Warumi 1:7 Warumi.
Soma hiyo. Amesema hii ni Warumi, na Warumi si utawala wa nani? Wa Mungu. Tunauliza Mungu sasa, unasemaje kuhusu hawa Warumi? Sirba fakateki.
Alafu kabla hiyo nataka nimjibu huyo mwalimu, nipe nafasi tafadhali.
Utamjibu.
Usisahau nakufahamu wewe. Nipe nimjibu huyo.
Subiri, unadili na mimi, usiende kwa huyo.
Nataka nimjibu huyo mwalimu.
Haya, sawa, ndio hiyo. Leo kameumana. Tulifikiria Biblia ni maneno ya Mungu, kumbe ni ya Waroma. Wameongeza wakapunguza, na wengine wameficha.
Wameyaficha.
Sasa hii wameficha hii ndo tunataka utuletee kesho. Wewe Moses, unatuulizanga kila siku Taurati, Zaburi na Injili kwa wapi? Kumbe ilifichwa hapa Italy. Sisi hata hatujui. Soma hiyo haya. Soma hiyo.
1:7 Warumi
Sikiliza hiyo maneno sasa.
inasema nini?
Ehe.
Kwa wote walioko Rumi, kwa wote walioko Rumi,
Ati nini? Mpe. Aliyefanya hiyo kazi ya kuongeza, kupunguza, kuficha, umesema ni nani?
Najua wewe.
Ulisema ni kina nani?
Nasemaje? Ni uongozi. Hapa mimi nazungumzia power.
Huo, asante.
Wewe unazungumzia mji.
Nasema naongelea hivi.
Sasa Anwar elewa, hapa ni mji.
Uongozi wa Roma ndo tunaongelea.
Hapa wewe unazungumzia mji.
Mpe amalize sasa. Uongozi wa Roma huo, endelea.
Anza.
kwa wote walioko Rumi,
Kwa wote walioko Rumi, wapendwao na Mungu,
wapendwao na Mungu, walioitwa kuwa watakatifu,
walioitwa kuwa ni watakatifu, neema na iwe kwenu.
neema na iwe kwenu na imani na amani itokayo kwa Mungu Baba yetu na kwa Bwana Yesu Kristo.
Ehe, na amani. Endelea, endelea.
Kwanza namshukuru Mungu wangu
Kwanza Paulo anasema kwanza namshukuru Mungu wangu
katika Yesu Kristo kwa ajili yenu nyote,
katika Yesu Kristo kwa ajili yenu nyote mlioko Rome, Italy.
kwa kuwa
Kwa kuwa nyinyi wa Roma, kwa kuwa nyinyi wa Roma, ehe, imani yenu nyinyi wa Roma, ehe,
imani yenu inahubiriwa katika dunia nzima.
kumbe walificha ya Mungu, mkaletewa imani ya kina nani?
Anwar. Sikiza.
Kumbe imani ya Mungu ilifichwa, ile mlioipata nyinyi ni ya Rome, Italy.
Sikiza. Wewe hata hiyo hujaelewa vizuri.
Ayo, hebu nieleweshe.
Hapa inazungumziwa mji wa Rumi.
Ehe.
Yaani mji kama town ya Nairobi vile. Haya, lakini mimi nachokueleza wewe,
Na walioko huko ni wale Warumi. Ngoja kidogo. Walioko huko Rome ni ile uongozi wa Roma, sawa eh?
wanaeleza wanaoishi kule Rumi.
Mimi namalizia hivi.
Aha.
Nisikize vizuri rafiki yangu.
Walioamini kule Rumi,
Aya, subiri kidogo. Mimi namalizia hivi.
Malizia.
Mahali ikishaingia wahaka na uongo, ikaongezwa, ikapunguzwa na ingine imefichwa, tayari ukweli ushaingia katika matatani.
Aha. Mimi.
Nasema ukweli.
Aha.
Ukiona mahali maneno ya Mungu inapunguzwa na ingine inaongezwa na ingine inafichwa, na kwa bahati mzuri wewe ni msomi, umetuambia aliyefanya hiyo kazi sio Mungu, ni uongozi wa Roma. Si umetueleza hivyo?
Kweli.
Uongozi wa Roma walifanya kazi, wakachukua kitabu cha Mungu, ingine wakapunguza, ingine wakaongeza na ingine wakaficha. Ikishafikia pale tayari kuwa kuna mengine yameongezwa na kuna mengine yamepunguzwa na kuna mengine yameshafichwa. Ikishafikia hapo tayari ishaingia shaka, tayari ishaingia uongo, tayari subiri, kuchakuchuliwa imeshafika.
Alafu
Sasa kinachotakikana lazima ipatikane maneno ya Mungu yenye kutubainishia nini kimefanyika. Lazima tupate. Hatuwezi tena kuwaamini hao wa Roma, hatuwezi tena kuamini uongofu wa Roma, si ni kweli?
kweli.
Tayari washaharibu, washaleta scam, mengine wametengeneza, mengine wameongeza, na kwa bahati nzuri hiyo yote imefanyikia kitabu kinaitwa Biblia, si Qurani.
Biblia.
Qurani imesalimika. Allah amesema inna nahnu nazalna dhikr wa inna lahu. Hii imesalimika, iko kando. Ile ambayo imeshapata matatizo, ishaingia shaka na dukuduku, ni hiyo kitabu kinachoitwa Biblia. Mengi yamefanyika Na mengine hata kufichwa. Subiri sasa, kwa kuwa ishafanyika, nakupa mfano. Uko na sahani mzuri ya pilau biriani, unanipata vizuri?
Sikiza.
Tamu kabisa, imepikwa Mombasa, harufu inavutia, lakini mtu akachukua kinyesi kidogo akaweka katikati, hiyo chakula italika? Nakuuliza, italika?
Hailiki.
Kwa nini? Kuna kitu imefanyaje?
Aha.
Kuna kitu, kuna makosa mahali, si ni kweli? Hiyo biriani ni nzuri, kuna sehemu imesalimika, lakini kuna sehemu imefanyaje?
Aha.
Imeharibika. Kwa hivyo inatakana mtu msomi, hiyo biriani akiona kuna kitu ndani ambaye ni kinyesi, anachukua yote, anafanyaje? Anafanyaje?
Anamwaga.
Anamwaga. Kwa nini amwage? Ni kwa sababu tayari imeingia dukuduku, si ni kweli?
Aha.
Ndio maana sisi Waislamu tunasema maadamu hii kitabu imeingia dukuduku, yote weka pembeni. Tukishaweka pembeni sasa tunafanya hivi, 5:48 Qur'ani. Na dukuduku wewe ndio umetueleza, sisi hatuko na habari. Kumbe kuna ingine imeongezwa, ingine imepunguzwa, na maneno ya Mungu ingine imefanywaje?
Imefichwa.
Imefichwa. Hii ya kufichwa utatutafutia. Hii ya kuongeza ongeza na kupunguza punguza tumeona.
Inasemaje?
Hii ilifichwa, mimi nashuku ni Moses alificha. Huyu mwenye miwani huyu namshuku huyu. Na Boni, nyinyi wawili mlificha ficha. Hiyo kitu mlificha mtatuletea. Soma hiyo.
Inasema baada audhu billahi minash shaitani rajim, na tumekuteremshia kitabu kwa ajili ya kubainisha haki,
Inasemaje? Sasa Mungu anasema yale yamefanyika. Sasa wewe Muhammad, tumekuteremshia kitabu ya Qur'ani kwa ajili ya kubainisha haki, ile haki ambayo tayari ingine imefichwa, ingine imeongezwa, ingine imepunguzwa. Mungu anasema sasa tumekubainishia kupitia kitabu. Endelea.
kinachosadikisha
Kinachosadikisha
vitabu vilivyokuwa kabla yake,
Qur'ani hii imekuja kusadikisha zile vitabu vilivyokuwa kabla yake, ambavyo vingine vimeharibiwa, vingine vimeongezwa ongezwa, vingine vimepunguzwa punguzwa, na vingine hata kufichwa fichwa kama ulivyotueleza. Sasa Qur'ani imekuja kubainisha haki na kuvihukumia vitabu hivyo na kuvisadikisha vile vilivyokuwa sawa. Endelea.
na kuvihukumia kama haya ndiyo yaliyoharibiwa
Mungu sasa kupitia Qur'ani anaihukumia kuwa haya ndiyo yaliyoharibiwa
au ndiyo yaliyosalimika.
au ndiyo haya yaliyosalimika. Maneno yoyote inayoendana na Qur'ani ni katika yale machache yaliyosalimika, ni ile sehemu haijafika hiyo kinyesi. Unanipata vizuri eh? Ile kando kando hiyo. Hiyo yote inayopingana na Qur'ani ni ile imesalimika. Mpe. Umeelewa hapo?
Nakupata.
Sema ashhadu.
Siwezi.
Hai.
Aya, ona.
Unabaki na hiyo sahani ya pilau.
Ona, sasa tumeelezana jinsi hivyo vitabu vingine vilipunguzwa na Rumi, sawa eh?
Zingine kufichwa.
Lakini nachotaka ufahamu ni kwamba kitabu cha Isaia ama kitabu cha Yeremia ama kitabu cha Mathayo ama jinsi ilivyo haijaguzwa.
Haijaguswa. Oh, una hakika?
Haijaguzwa. Iko hivyo.
Una hakika?
So hata kama ni 66, hata kama ni 74 unavyosema,
Ezekiel iliguswa?
haijaguzwa. Kama Ezekiel iko hapa haijaguzwa kabisa,
Haijaguswa eh? Nikikuonyesha Ezekiel ingine imepungua, ingine imeongezeka, utakubali?
haijaguzwa.
Mpe huyo tukompea sasa Ezekiel 3:11, peleka huko.
So mwanzo kidogo, wacha nimjibu ule mwalimu ule.
Danieli, subiri.
Wacha nimjibu ule mwalimu alafu nakuja hapo.
Subiri nikuonyeshe. Na hebu subiri.
Nitakupoteza, wacha nimjibu ule mwalimu.
Haya, sawa, sawa, subiri kidogo.
Ona fungua, mimi nitapita mimi.
Umesema unaitwa nani? Subiri. Umesema hizi vitabu zile ziko ndani ya Biblia. Nisikize mimi. Umesema haijaguswa.
Hii ni ya Katoliki kwanza naleta hii. Hii kidogo kwanza hii ni kitabu cha Kiafrika hii. Sitaki. Hii ni ya Kikatoliki. Sinakwambia.
Nasema hivi, nisikize kidogo.
Hii ni ya Kikatoliki. Hii sitaki.
Hii hutaki? Hiyo nyingine ya red, hiyo ya red. Hiyo ya red, hiyo nyingine hiyo.
Sitaki. Wewe soma, si nakwambia.
Haya sawa, subiri kidogo. Ukiangalia hii ya red, hii sio ya Catholic. Hii sio ya Catholic.
Gani? Hii si ya Kikatoliki.
Hii nyingine hii. Hiyo nyingine hiyo hiyo ya red. Soma hiyo Danieli. Danieli imefikia ngapi? 3 3 1 mpaka ngapi?
3:16.
16. 3 ngapi?
Danieli 3
Mpaka ngapi?
iko na mpaka 30.
3 mpaka 30.
Naam.
3:1 mpaka 30.
Naam.
Haya, angalia hiyo yake sasa iko na ngapi?
Angalia yake sasa, tuchambue hizo vitabu sasa, uone balaa. 3 mpaka ngapi?
3 mpaka 30.
Mwisho kitabu ya Danieli ni ngapi?
30.
4 chapter ya ngapi?
30. 30.
Mpaka 30.
Naam.
Na hii ingine? Subiri, wachane hiyo African Bible, hiyo ready iko sawa. Hiyo imefika mpaka ngapi?
Hii imefika mpaka 30 pia.
Ngoja, 3 1 sawa eh?
Naam.
Mpaka ngapi?
Mpaka 30.
3 1 2 3.
Naam, mpaka 30.
Sura ya 3 ina aya ngapi?
Naam.
Sura ya 3.
30.
Haya, kuna sura ya 4
Sura ya 4, naam.
mpaka ngapi? Sura ya 4, sura ya 5, 6 mpaka ngapi?
Sura ya 4 mpaka 37, mwisho
Mwisho wa Danieli ni sura ngapi? Danieli sura ngapi?
12.
12.
Naam.
Angalia yake mwisho wa Danieli ni ngapi? 12. Haya, angalia hii ingine ya African Bible. Angalia hiyo, kubisubiri kidogo. Unakataa nini? Sura ya ngapi hiyo? Subiri, hiyo ni ngapi?
14.
10 na ngapi?
4
Haya, sura ya 3 ile inaisha na 30. Hii inaisha na ngapi? Subiri tuweke sawa. Hii inaisha na sura ya ngapi?
inaisha na 67.
67. Subiri kidogo. Sura ya 3 ina aya 67. Hii sura ya 3 ina aya 30. Maana yake kuna aya zilizopunguzwa. Subiri wewe. Hii inaisha na sura ya 12. Hii inaenda mpaka sura ya 14. Mpe.
Sawa, umekubaliana nami kwamba Warumi ndio waliopunguza vitabu, sio?
Wewe uliniambia hivi.
Au tumekubaliana, sio?
Ngoja kidogo. Ngoja kidogo. Uliniambia hivi, kitabu kama kitabu haijaondolewa kitu. Aidha kitabu kizima kiondolewe ama ibakie, si ni kweli? Lakini tulipoangalia hii, hiyo hiyo kitabu ya Ezekieli iko kwa Wakatoliki na iko kwa Waprotestant, si ni kweli?
Kweli.
Lakini kwa Waprotestant imepunguzwa, si ni kweli?
Aha.
Sura ya 3 inaisha na 30.
Kweli.
Hii ukienda sura ya 3 inaisha na 67.
Yeah.
Hii Danieli ya Catholic ina sura 14.
Aha.
Hii Danieli ya Protestant ina sura 10 na ngapi?
Mbili.
Umeelewa nini hapo?
Nataka ufahamu hivi.
Hapo imefanyika nini? Hebu niambie.
Sawa, sijakataa katika
Nieleze hapo. Subiri, subiri. Hapo ukora iko ama hakuna?
ukora iko katika kitabu. Sikiza.
Ukora iko ama hakuna?
Wacha tuongee ukweli. Katika kitabu kilichotafsiriwa na Warumi hii ndio waliofanya ujanja, lakini hivi vitabu vingine hamna.
Haya, subiri. Kwa hivyo ukora iko ya kuongeza na kupunguza, si ni kweli?
Na wao Warumi wao, sio Mungu.
Wao ndio walifanya. Sasa sawa, sio Mungu. Warumi walifanya, wakapunguza punguza. Wewe kama wewe utajuaje hii maneno ambayo imechezwa chezwa nayo kuwa imesalimika?
Wakaongeza ongeza. Aha. Aha.
Umejuaje hii iko sawa, hii iko mbaya?
Kuna ambaye iko sawa
Gani iko sawa kati ya hii na hii?
kama hii ambayo hapa niko nayo.
Hiyo iko sawa. Ushahidi kwa hiyo iko sawa.
Ushahidi kwamba iko sawa. Si umeona iko na thibitisho ya Biblia mbili kama hii yenu hii na hii yangu hii. Si umethibitisha? Ina ushahidi.
Haya. Na kuna ingine hapa, angalia.
Hii imethibitisha, hii nayo imethibitisha.
Wacha hii redi ya juu. Kuna ingine chini yake.
Hata ile nyingine inathibitisha.
Haya, kuna ingine pia inakubaliana na hii.
Gani?
Hiyo hapo juu.
Gani juu?
Hiyo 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 amekufungulia. Hiyo nyingine. Sasa rafiki yangu, in short ni hivi.
Sawa sawa.
Subiri kidogo. In short ni hivi.
Aha.
Hawa watu hawakucheza na Biblia tu, walicheza mpaka na aya mengine wakaongeza, wengine wakapunguza. Mfano Mathayo 28:18, watafsiri wote wa Biblia wanasema hii aya imeongezwa. Ukisoma Marko 16 ilikuwa inaishia 9. Hii ingine yote inayoendelea wanasema ni imeongezwa. Hata wewe mwenyewe ukiangalia iko na bracket. Ukisoma Marko 16 mwisho ni 9. Kuanzia 10, 11, 12 yote ni additional. Ukienda katika kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana 5:8 ni ya kuongeza. Ukienda kwa Yohana yenyewe sura ya 8 kuanzia aya ya kwanza mpaka ya mwisho yote ni bracket imeongezwa.
Aha.
Hata kwa hiyo Biblia yako, hebu fungua Yohana 8 8:1, angalia, inaanza na bracket kuanzia aya ya kwanza 8:1.
Yohana 8:1.
Kuna bracket hapo imeanzia ati nini?
Hapa hamna bracket. Hamna bracket hapo.
Angalia hapo,
Bracket gani? Yangu hamna bracket.
Aya, angalia hii ingine iko na bracket,
Yangu hamna bracket.
na hii ngoja, hii iko na bracket. Subiri, subiri kidogo. Hii ya Kiswahili iko na bracket mwalimu? Hii ya Kiswahili muonyeshe kama iko na bracket. Iko na bracket?
Ndio imeandikwa bracket.
Iko na bracket.
So ama
Subiri, hiyo ni yako, hii ni Protestant.
sawa.
Hii ni Union version yenu ya Protestant.
Sawa.
Sijaenda kwa Catholic.
Aha.
Hii yenu sura ya 8 aya ya kwanza imewekwa nini?
Yeah. Ndio hiyo bracket.
Bracket.
Aha.
Maana yake hata kitabu yenu ya Maprotestant kuna addition, kuna vitu imeongezwa.
Aha.
Wache ya Catholic, usilaumu tu Catholic.
Gani?
Iko nayo yake. Hebu muonyeshe kama iko nayo hiyo yake.
Gani? Ona wewe.
Iko.
Ona huyu.
Hebu angalia wewe mwenyewe.
Ona.
Angalia.
Ona. Ona mpe. Isome, isome basi. Isome.
Iko na bracket, subiri, iko ngoja kidogo, atasoma. Iko nayo?
Soma.
Sawa, atasoma. Iko nayo bracket ama haina?
Hii haya ni maneno mengine tu yamenukuliwa hapa.
Iko. Sawa, iko bracket.
Yamenukuliwa lakini si kwenye haya.
Ngoja. Nasema hivi, kwa hiyo haya bracket, subiri, kwa hiyo haya bracket iko.
Si kwenye haya. Hamna. Hamna.
Mwangalie, one, angalia.
Wewe, hii ni haya wewe. Hii ni haya hii. Hii ni haya.
Si haya ni haya.
Haya, muonyeshe bracket iko.
Ndio hiyo.
Bracket iko.
Wamemwekea lakini anapinga.
Ehe. Haya, subiri.
Mfano ngoja.
Ehe.
Wanasema mwalimu, the earliest and the most reliable manuscript and other ancient witness do not have John chapter 7 verse 53, John chapter 8 verse 1 mpaka to 12.
Eh. Ehe. Yes. Ehe. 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 Unaona hiyo yote hakuna.
Haipo.
Subiri sasa.
Sasa ni maelezo ama ni haya?
Haya, sawa.
Ni maelezo ama ni haya?
Ngoja subiri kidogo.
Ni maelezo mtu alikuwa anajaribu kuelezea, lakini sio haya.
Subiri, subiri kidogo. Sawa, hiyo aya yako, subiri. Hiyo sura ya 8 kuna bracket yoyote hapo?
Hamna.
Muonyesha huyo.
Kuna bracket wapi hapa? Aya ya 8 verse 1 hapa. Kuna bracket.
Hii niyo heading yake, soma. Tumeenda shule, wamekuandikia heading juu.
Heading umeonyeshwa kabisa.
Kwa nini unaweka hiyo heading?
Haya, hii ya Union Version ya Kiswahili bracket iko, angalia hebu. Hiyo ya Kiswahili sasa, angalia bracket nayo.
Nilikuwa nadhani jamaa labda ako sincere, lakini anajaribu ni kama kuprove, ni kama
Hey, anataka kuficha. Au ficha hapa. Hiyo hiyo yenu tu bado iko na shida. Wacha kulaumu Catholic.
alafu
Hiyo hiyo yenu it has a problem. Usilaumu Catholic, muonyeshe.
ndio hiyo. Haya ndio inasema kama Boni anakoroga.
Iko bracket, muonyeshe hebu kama iko.
Yohana Mtakatifu chapter 8 ndio verse 1 mpaka ya mwisho kabisa.
8. Imeanza na bracket. Iko na bracket. Mpe. Mpe kwanza, mpe. Rafiki yangu tulia kidogo.
Nakusomea.
Haitasomwa tu, mpe. Mpe kwanza. Rafiki yangu kuwa sinzia. Hiyo Biblia ni yenu ya Protestant.
Sijakataa.
Iko na bracket ama haina?
Sawa, ndio hii imewekwa.
Iko eh? Haya. Iko bracket.
Aha.
Nini maana ya bracket?
Soma maneno ambayo yako ndani ya bracket ulinganishe na haya mengine. Je, yako sawa? Si ndio?
Anasema hivi maneno yako sawa. Nini maana?
Hata kama yako sawa, shida iko wapi?
Nasema hivi, subiri.
Sasa kama iko sawa, shida iko wapi?
Uko sawa. Hii maneno iliyofungwa bracket maana yake nini? Mpe asome, soma Mathayo hapo juu. Hapo dibaji ya Mathayo. Hiyo hiyo hiyo.
Naijua mwalimu yuko hapo.
Soma hapo. Sikiliza maana ya bracket. Ni maneno yameongezwa, ni maelezo ya mtu.
Wanasema hivi.
Hiyo aya na hiyo sura hakuna, ni kitu imewekwa mtu maelezo yake. Inasemaje?
Zinasema mwalimu, second paragraph.
Ehe. Naam.
Vifungo vya mraba hivi.
Vifungo, angalia wewe, angalia hapo.
Concentrate, utakupoteza.
Muonyeshe. Concentrate na hiyo, wachana na boni. Ehe.
Boni anaendea bracket za Qur'ani, acha tu adandie.
Soma hapo.
Vifungo vya mraba hivi,
Ukiona vifungo mraba hivyo kama bracket.
vifungo maneno ambayo yameonekana katika nakili kadhaa wa kadhaa za zamani za kale, ila hayakuonekana katika nakala nyingine.
Ehe. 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 Endelea. Ehe. Anzia juu.
Juu inasema maneno yaliyofungwa kwa vifungo vya miviringo
Ehe. Maneno yaliyofungwa kwa bracket
yaleta maelezo
yanaleta maelezo au ehe.
au msaada, ili kwamba mwenye kusoma apate kuelewa zaidi na namna zaidi na maana yake maneno asomayo.
Ehe. Eh. Ehe. Unaona, haya ni maneno tu yametengenezwa, uliwekewa, ni maelezo ya watu, sio aya. Wamechukua yale maelezo Kwa kuwa aya hakuna, subiri. Ndo ngoja kidogo namuexplainia. Kwa kuwa katika zile original script aya na maneno hakuna, wakayatengeneza wao, wakakuwekea andiko. Kwa kuwa andiko kwenye original hakuna, sasa wakabuni wakakuwekea kwenye bracket. Kwa hivyo tatizo sio Roma tu, mpaka Protestant kuna additional na kuna subtraction kwa maneno ya Mungu. Mimi nimemaliza, subiri kidogo, mpe huyo mwisho aulize swali. Ah, ni Moses. Moses ndo ametangulia eh? Ama ni huyu mwingine?
Litangulia.
Aya, uliza swali. Biblia ni maandiko tu, hakuna aya.
Sasa ninakuuliza hivi, wakati una set standards kwa Wakristo, wewe pia tukiset standards kama hizo utakubali?
Uliza.
Na napeana
Kabisa.
mfano kwenye Kurani kuna mahali ambapo bibi wa Adam ametajwa na jina.
Ehe. Hakuna.
Ikiwa hakutajwa na jina, basi ikiwa kwa Kurani haiko, basi bibi Adam hakukuwa na jina.
Ah, nasema hivi, ngoja kidogo.
I will be very stupid to argue if I don't want to argue like that.
Ngoja. Moses.
I'm not saying I'm arguing like that.
Moses, Moses. Hebu subiri. Subiri kidogo Moses.
Yeah.
Mke wa Adam ametajwa kwa sifa, kwa jina hakutajwa. Nasema hivi, jina hakutajwa.
Meaning hana jina.
Subiri kidogo. Jina anayo Mtume ametutajia.
Yeah.
Nasema hivi, Mtume ametutajia.
Ndio.
Wao wakiitaja kwenye bracket jina ya huyo mke, wamesikia kwa nani?
Yeah. Kwa Muhammad.
Kwa Mtume. Sawa eh?
Yeah.
Lakini kwenye aya jina haikutajwa.
Ikutajwa.
Jina imetajwa moja peke yake ya mwanamke, jina ya Maryam peke yake.
Yeah. Yeah.
Ukija mke wa Firauni ametajwa sifa.
Yeah.
Ukija kwa mke wa Lut imetajwa sifa. Ukija mke wa Nuhu imetajwa sifa.
Ndio.
Ukija mke wa nani? Wa Firauni hivyo, wa Ibrahimu hivyo. Sara na Hajiri wametajwa kwa sifa. Lakini jina unaenda kwa Mtume. Nisikie, subiri kidogo mwalimu. Subiri. Salim, subiri kidogo. Subiri kidogo. Subiri kidogo. Nisikize Moses.
Ndio.
Haya, shika.
Wewe mbona unatafuta jina ya bibi ya mwenyewe? Kwani una nia gani na yeye?
Haya Moses, nisikize kidogo. Subiri, subiri nimalize.
Alikuwa mtume, lazima tujue bibi yake alikuwa nani.
Subiri nimalize. Subiri nimalize.
Yeah.
Hiyo ni Qur'ani.
Yeah.
Tuko na mtume ambaye anatuelezea. Lakini Biblia sasa kuna a whole chapter. A whole chapter.
Yeah. Yeah.
Yote ni maelezo. Swali tunauliza sasa, hiyo aya mmepeleka wapi?
Sawa.
Ah, jibu kwanza, hiyo aya mlipeleka wapi?
Nitakujibu na kujibu.
Jibu sasa.
Ninakujibu.
Mlipeleka wapi?
Nimeshathibitisha hapa mara nyingi na hata saa hizi naweza nikathibitisha kuwa kuna aya ambazo zilikuwa kwa Kurani ambayo iliteremshiwa Muhammad na haziko, na shahidi yangu ni Umar bin Khattab na Aisha,
Kuwa Mimi sijauliza na Moses, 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 sikiza kidogo.
ni mashahidi wangu, naweza nikatoa hadithi.
Moses, subiri, subiri, Moses, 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 sikiza kidogo.
Ziko wapi hizo aya?
Subiri Moses, Moses. Hiyo subiri kidogo, subiri.
Ama Umar alidanganya? Yeah.
Hiyo haikusaidii. Nisikize kidogo.
Aya, nipe hizo aya.
Subiri. If the Quran is wrong, it's a problem upon Muslims. Sasa subiri, wewe simu, hebu nisikize Moses.
Yeah. Then this is also a problem to us.
Subiri kidogo, Moses.
Inakuhusu aje?
Moses, subiri kidogo.
Nipe hizo aya we pia.
Subiri kidogo, nisikize kidogo.
Yeah.
Mimi siongelei Qur'ani. Qur'ani tutakuja.
Yeah.
Mwenye swali ni mimi.
Yeah.
Wewe ungeniuliza hiyo swali, mimi ningekuwa na haki ya kukujibu. Swali sio wewe unauliza, mimi ndio nimekuuliza. Nimeuliza hivi, nisikize swali yangu.
Ndio.
Usikimbilie Qur'ani. Quran does not validate the verses ya Bible.
Yeah.
Verses za Bible haitapotelea ndani ya Qur'ani. Hauendi kuitafuta kwenye Qur'ani. Mimi nimekuuliza hivi, chapter 8 kuanzia verse 1 mpaka the last verse, zote ziko ndani ya nini?
Ndio. Ndani ya bracket.
Maana yake hii ni maelezo.
Ndio.
Swali nikauliza sasa, kwa kuwa hii ni maelezo, hii aya zote mumepeleka wapi?
Kwanza tukubaliane. We mwenyewe usema kuwa Biblia haina aya, sababu Biblia si mashairi, si ndio?
Haya, hizo haya sawa, weka kando aya. Nasema hivi, chapter ya 8 maandiko yote kuanzia 1 to the last haziko, ziko kwenye bracket, maelezo ya watu.
Yeah. Yeah.
Swali nimeuliza, hizo maandiko zote mumepeleka wapi? Ziko wapi?
Aya, nataka sasa unisikize.
Ajibu.
Kwanza Ulikataa kusoma hizo aya. Mbona ulikataa kuzisoma? Sababu ulijua vizuri ukizisoma
Hizo sio aya, ni maelezo ya watu.
aya, haijalishi hayo maelezo ungesoma, watu hapa wote wangejua ni maelezo ambayo yako kwenye Biblia, kwenye vitabu vingine.
Ile sawa. Aya, ile maandiko nasema hivi, hii maelezo, subiri, hiyo ni maelezo ya watu, sawa?
Sasa wewe unatafutia hiyo nini? Si hayo maelezo yako ya.
Hiyo ni maelezo ya watu, sawa?
Biblia ni maelezo ya watu, watu walioongozwa na Roho Mtakatifu.
Yote. Waislam, takbir! Takbir! Mpe huyo, mpe huyo, mpe huyo.
Ya. We are not ashamed of that. Watu walioongozwa na Roho Mtakatifu.
Haya, mpe huyo. Kumbe Biblia yote ni maelezo ya kina nani? Mimi nilikuwa natafuta sura moja, kumbe ni yote. Kumbe I was very wrong.
Kama story ya kuuliza
I was very wrong. I was asking of several verses of the Bible. Where are they? Kumbe it's not only those. The whole Bible is a work of a man. Ni maneno ya watu yaliyoelezwa na watu, sio ya Mungu. Tumeelewa kabisa. Asante kwa Moses. Nani atampatia maji baridi? Hebu mtafutieni maji huyu.
hata wacha maji.
Huyu akunywe maji huyu.
Uji, uji, uji. Uji
Moses, upewe maji. Mimi nitatoa pesa, upewe maji.
Wewe leteni maji hapa.
Kumbe sio one verse.
Ya lita moja kwanza hata.
Subiri, kumbe si one verse, ni the whole Bible, ni maelezo ya watu. Hebu mpe huyo traffic, ameinua mkono juu.
Point ya mwisho.
Chukua msomaji, msomaji tafadhali.
Don't misquote me, don't misquote me.
Subiri msomaji,
Nimesema
Hii kitu itavunjika bwana. Wewe mshahara yako itafika nusu.
Itavunjike. Mpe huyo aliyesimama.
Ai.
Moses, uko very right. Biblia mzima ni maelezo ya watu. Mpe huyo aliyesimama.
Huyu ni Muslim shekhe. Anatakia huyu labda mic.
Huyo ni Muislamu?
Huyu Muislamu huyu. Mawilisha dhalinyarta xaafadda.
Haya, mpe huyo wa mwisho. Rafiki yangu, habari yako?
Mzuri mwalimu.
Haya, sema ashhadu. Silimu, wachana na maelezo ya watu.
Mwalimu, niko na swali mwalimu.
Una swali? Umeandikiwa barua mzima?
Hapana mwalimu.
Haya, uliza swali, mimi niongee na Waislamu. Swali yako ni gani?
Mwalimu, swali yangu ni hii. Kweli na sipiki wa Kristo. Kuna mambo ambayo inafanyika hapa inifurahishi kwa ndugu zetu wa Kristo.
Ehe. Ehe.
Na waniwie radhi kwanza.
Naam. We Moses, sikiza vizuri. Kuia radhi huyu jamaa.
Naomba mnisamehe sana.
Endelea. Ehe. Ehe.
Mimi wa Kristo wanakuja kupishana ndugu zetu Waislamu ambao wanajua bichi na bibi, wanajua Qur'an, wanajua Biblia,
Naam. Kabisa. Waislamu wanajua Bible, wanajua Qur'an, wanajua mbichi na mbivu.
wanajua haya.
Ehe.
Yesu Kristo ambaye ni Nabii Isa hakubishana na Wayahudi, alikuwa anawapatia mapumbo na anaenda zake.
Kabisa. Kabisa.
Swali, katikati wa Ukristo kuna mmoja hajaikubali Muislamu akasalimika akakuwa Mkristo, lakini Wakristo wanasalimika kuwa Waislamu.
Ehe. Wakristo wanasilimika wanakuwa Waislamu, lakini hakuna Muislamu anaenda kuwa Mkristo.
Mkristo.
Endelea.
Nauliza swali, mkutano ilianza mwaka gani?
Ehe. Mkutano gani hiyo?
Hii kama hii,
Miaka 30 na
na kama ilianza miaka 30, nani katikati ya Kristo na Uislamu nani anapoteza?
wanaopoteza. Subiri kidogo. Sisi kila siku tunaeleza.
Kweli.
Tayari saa hii kuna -1, iko wapi? Ako nyuma eh? Tayari saa hii katika Wakristo kuna mtu amesilimu. Hiyo ni minus ngapi? Jana walisilimu watatu. Hiyo ni minus ngapi?
4
Juzi walisilimu wawili. Hiyo ni ngapi?
6
In 3 days wame lose 6. In 3 days, in 3 days kanisani kuna minus ngapi? In 50 years to come ni minus ngapi? Chukua ratio tu. In 2 days ni minus ngapi? Subiri kidogo mwalimu. In 6, in 2 days hapa Eastleigh peke yake, sio dunia mzima. Eastleigh peke yake. In 2 days ni minus ngapi? 7 pamoja na huyu eh? Huyu siku muhesabu, tuseme 6 to in 2 days.
Kweli.
In 50 years to come zitakuwa ni minus ngapi? Ikiwa 2 days peke yake ni 6, maana yake 1 day ni ngapi? Roughly, general ama mean 3, sawa eh? In one day possibility ya watu watatu kutoka katika Ukristo ni very high.
Umeelewa vizuri eh?
We.
The religion of Islam is rapidly growing in additional of 3 people in every day. Sawa eh? In Eastleigh peke yake. Hatujaangalia dunia mzima. Maana yake in 50 years to come, huyu atafika kanisani akose nini?
Mwalimu, nikimalizia, mimi niko na swali simple. Mimi kweli ni evangelist na nimekuja hapa Qur'an mafundisho.
Naam. Endelea.
Mimi sijakuja kupingana na kupingana.
Naam. Haya Moses, vumilia tu, utaumia. Utafika kanisani ukose mtu. Tutasilimisha mpaka watchman wa kanisa, wewe fanya mchezo. Endelea sasa rafiki yangu.
Yes mwalimu, mimi nashukuru kwanza Mungu kukuweka pale mbele tukuone na venye unaongea heko kwako kwanza,
Naam. Kabisa. Mashallah. Waislamu takbir. Endelea.
kwa sababu wakati tunabishana, kama hakuna mwalimu anabishana na mwanafunzi.
Naam. Naam.
Sikiza Moses,
Wewe Moses tuli. Waislamu takbir. Moses anasema si usilimu tu. Ehe. Nyamazeni nyinyi, we Boni. Nyamaza, wacha aongee. Ako na freedom of speech. Wacha aongee, ongea mwalimu.
Kila mtu ako na nafasi yake, wacha aiulize. Vile vile uko nayo, wacha.
Hebu rafiki yangu, fanya hivi, kuja hapa sasa. Kuja na maiki yako hapa sasa. Waumie vizuri sasa. Haya, kuja hapa sasa. Haya, simama hapa sasa uongee hiyo maneno ambayo imeenda shule. Haya, ongea sasa, simama ongea.
mwalimu, niko na swali.
Ehe.
Kibishana na full unabaki kuwa full.
Yes.
I'm sorry.
Okay. Ukibishana na fool unabaki kuwa nani?
Full.
Ah, mimi sibishani kuanzia leo na fools. Haendelea.
Chumvi ikiisha radha, umwagwa chini na ukanyangwa na watu.
Chumvi ikiisha nini?
Radha.
Hii mafumbo Salim ushaisikia? Chumvi ikiisha ladha humwagwa chini na kufanywaje? Wewe Kiswahili. Hiyo Kiswahili ni ngumu. Chumvi ikiisha ladha humwagwa chini na kukanyagwa. Moses, chunga, Ukristo ni chumvi. Haendelea.
Mafumbo ingine, umbwa ikiwa kwao hukuwa na ukali, ikiwa na ukali, lakini ikienda kwa wenyewe huweka mkia katikati kama wakuri.
Umbwa ikiwa kwao inakuwa na ukali. Waislamu takbir. Hiyo ni fumbo ingine. Mbwa akiwa kwao anakuwa mkali, lakini akienda kwa wengine, kwa jirani, anakunja mkia. Jos huyu Moses akiwa kanisani anajifanya mkali, lakini akija hapa kimya. Waislamu takbir. Moses, hiyo fumbo tafuta kanisani upati. Mbwa akiwa kwao anabweka na kuwa mkali, lakini akienda kwa jirani anakunja nini? Mkia. Moses akienda kanisani Saturday, enda uangalie. Haleluya! Lakini akija hapa haleluya hakuna. Ako kwa jirani. Endelea.
Ingine, ukienda kwa duka kununua nguo mpya, hakuna siku unaweka nguo mpya kiraka.
Ehe. Ehe. Ati nini? Ati nini? Waislamu takbir. Moses, ukienda kununua nguo mpya dukani hauna haja ya kuweka kiraka. Ukiona kuna mahali imewekwa kiraka kumechafuka. Endelea.
Kuwa sikiza. Wacha nikwambie mwalimu.
Wewe Boni tulia.
Wacha nikwambie mwalimu.
Ehe.
Ndugu zangu wa Kristo wamekuja hapa na kifua, si roho inawaongoza.
Yes.
Jana ulisoma maandiko gani?
Kabisa.
Yohana 4:24. Mungu ni roho na kweli, lakini wanatumia kifua kung'ang'ana.
Kabisa. Wanatumia kifua. Takbir. Kumbe hawana ilmu, ni kifua kugangana tu. Wanatupotezea time. Endelea. Hiyo ni kali. Endelea rafiki yangu.
Nitoe mafumbo ingine.
Swali sasa, uliza swali sasa. Tosha. Hawa kesho hawakuji. Ukiendelea hawa watakimbia. Ya mwisho. Haya, malize ya mwisho. Malize ya mwisho.
Tunda nzuri ikiwa juu ya mti watu hutamani, lakini ukiikata utaipendeza ama utasema hutaki.
Takbir! Haya, swali yako ni gani? Anauliza swali.
Mwalimu anauliza swali. Ndugu zangu wa Kristo, mniwie radhi.
Ehe.
Mimi si Mungu, mimi ni mwanadamu kama nyinyi.
Naam.
Mkishindwa kubalini mfundishwe. Mahali mnaona mnakosea mnauliza swali kuliko kubishana kwa wenyewe. Chakula moto itawamwangukia. Nani atawapanguza?
Takbir! Mkishindwa mkubali. Rafiki yangu sasa, subiri subiri nipatie. Wewe uko tayari sasa? Hebu mpe microphone. Uko tayari kuwa Muislamu?
Batiza tarehe 1 mwezi wa 4.
Tarehe ngapi? After Ramadan. Si tufunge pamoja Ramadhan ndugu yangu.
Kwanza mwalimu kuuliza kitu.
Anasema hivi, sunge silimu tufunge mwezi wa Ramadhan pamoja.
Mimi nilikuwa nimeambia hata mwalimu tarehe 1.
Tarehe 1.
Na mimi kwanza si ati mimi naunga ndugu zetu Waislamu. Mimi nikitoka nikienda kazi saa 11:30, nyinyi ndio mnaingia msikitini.
Naam.
Mimi naenda kuwa punda kwa mtu.
Hawa.
Mimi nikajua ndugu zetu Waislamu siku ya kusali kama sala wanafuata sheria
Naam. Wanaswali kama vile Mungu amesema kabisa.
kama kawaida, lakini sisi Wakristo siku ya kwenda kanisani tunaenda beti.
Hii beti kitawamaliza na kamari. Wakristo wanaocheza hatari sana. Saa hii Wakristo wanacheza kamari, nani atashinda AU? Haya, peleka huko microphone niongee na Waislamu. Waislamu takbir.